Karibu sana katika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga. Ni michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ama Azam Sports Federation Cup 2020-21. Mapema kabisa mchezo wa kwanza wa raundi ya tano ama raundi ya 16 ya mashindano haya. Rhino Rangers kutoka Tabora wakicheza na Arusha Football Club AFC kutoka jijini Arusha. Huu ni mchezo muhimu sana, mchezo wa mtoano ambao mshindi lazima apatikane. Kama si ndani ya dakika 90 basi ni mikwaju penalty moja kwa moja. Timu inayosonga hapa inakwenda raundi ya sita kwa maana ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Nahodha wa kikosi cha Arusha Football Club akiwa ameongoza wachezaji wenzie Saleh Sefu Feruz kuwasalimia waamuzi na wachezaji wa Rhino Rangers. Kwa upande wa Rhino, goalkeeper Mohamed Ali Saif, yeye ndo nahodha wa kikosi hicho kutoka kule Tabora. Huu ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili, na katika mashindano haya ya mtoano au ya mchujo hakuna ufundi sana zaidi ya mbinu kwa makocha wa timu zote mbili. Kikosi cha wenyeji Rhino Rangers, manahodha wa timu zote mbili wako pale, Mohamed Ali Saif kwa upande wa Rhino ambaye ni goalkeeper, na huyo jezi namba 15 wa kikosi cha Arusha Football Club 16 Saleh Seif Feruz. Morogoro pia Lentuni Ashraf Rajab kutoka Mwanza, na reserve referee ni Ezekiel Mboi wa hapa Shinyanga. Kamishna mchezo ni Sofia Makilagi wa Mwanza. Arusha Football Club wanacheza 4-4-2. Kocha Novatus Fulgence amekuwa na uzoefu mkubwa sana kufundisha ligi daraja la kwanza, ligi kuu vile vile, na mara mwisho ligi kuu alikuwa kocha wa Gwambi na Football Club ya Misungwi Mwanza, na hivi sasa ni kocha wa Rhino Rangers kutoka Tabora ambao wamevaa jezi nyeupe. Mwamuzi Amina Kyando kutoka Morogoro anasubiriwa aweze kuanzisha mpambano huu katika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga. Kandanda imeshaanza raundi ya tano au raundi ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Rhino Rangers ya Tabora dhidi ya Arusha Football Club ya Arusha. Yohana Wilfred Kaungula, Yohana bado Kaungula wakimwita Kau, anakiwa pembeni sasa kule Joseph Ombeni Sefueka cross, poteza nafasi ile ya mapema Juma wala Juma, ilikuwa ni cross Joseph Ombeni Sefue, onside, onside Juma jaribu kuchukua mali ile sasa. John George Mbilinyi amemweka mtu chini, Mbilinyi weka kibao kile katika nafasi sasa. Juma Ngulu wala weka cross, cheza goalkeeper, jaribu kuweka unaye vipi? John George Mbilinyi amepoteza nafasi nzuri. Antini Manyama weka mpira mmoja mrefu kabisa, amefanya kosa lile, nafasi hiyo kwa Rhino, jaribu kuweka. Kila mtu amepata nafasi na hakuna ambaye ameonyesha umakini, ni kama pipa na mfuniko kwa namna walivyoenda. Kocha wa kikosi cha Arusha Ali Chibwiko, daraja la kwanza First Division League FDL, daraja la pili SDL Second Division League. Tila Kigwa Moshi Hussein yuko pale. Tila Kigwa jaribu kuweka kule katika nafasi nzuri, weka bao nzuri kwa Rhino Rangers wakiwaliza Arusha Football Club, na anacheza somersault maridadi kwelikweli, akifuta kosa lile. Wanakwenda chini, wanatambaa wanatambaa kama nyoka hivi. Hussein Amir, tazama, ilikuwa ni nafasi nzuri. Ntila Kigwa Moshi akaiweka, akaikwepa katika njia, kaweka mpira mmoja kambani, maridadi kweli kweli. Tila Kigwa Moshi. Ramadhan Abrahamu ule Abdallah akaweka bao ndani ya kamba akiwatanguliza Rhino Rangers, akaruka somersault bo. Angalia usije kavunja gongo brother, lakini inaonekana ni mtu maridadi. Kocha msaidizi wa kikosi cha Rhino Dan Mwang'ombe, Nazur Abdul katika nafasi sasa nzuri ile, George inakuwa pembeni kule, anapambana, ataweza kuingia. Jackson Dickson Mukulasi amepoteza nafasi. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Jackson Dickson Mukulasi, weka shuti, lakini ni off. Mbili kwa Rhino, moja kwa Arusha Football Club. Feruzi jaribu kuweka ndani, offside. George Mbilinyi offside. Mpira mrefu ule wa Feruz, kwani offside amezidi George John George Mbilinyi offside. Mpira mrefu ule wa Feruz, kwani offside amezidi George John Mbilinyi. Anatokea pembeni sasa Jackson Dickson Mukulasi. Jaka anapenyeza pasi ile, jaribu kuingia katika njia Yohana Evans Dive Malugali katika nafasi sasa Yohana Wilfred. Yohana Gonge guzo ile alivuta striker huyu Yohana Wilfred Kaungula Kau tandika mkwaju kaenda kugonga mwamba wa kulia goalkeeper kwa bunduki moja matata, goalkeeper Mohamed Ali Seif mrefu sana. Katika nafasi nyingine sana Jackson Dickson weka mpira mmoja ndani huku Marami anageuka vizuri sasa Mbilinyi. Mbilinyi amechezewa faul, mwamuzi asema ni free kick. Anataka kunyosha mkwaju nani? Ni Juma Nguluwala Juma au nani? Juma, goal kick. Mabadiliko kwa kikosi cha Arusha Football Club, ametoka Yohana Wilfred Kaungula, Yohana John Shija ameingia nje Yohana. Na ilikuwa moja ya heka heka, mpira mrefu ule wa Juma kaenda kudaka goalkeeper Mohamed Ali Saif. Bila shaka weka mpira mmoja mzuri sana katika nafasi, goalkeeper ameshapotea maboya. Kadi ya njano kwa goalkeeper Mwenye Mbegu au nani katika nafasi ile, jaribu kucheza mpira umekwenda nje. Mwarami Jackson mechi goalkeeper Mohamed Ali Saif. Mwamuzi anasema ameudaka mpira ambao ni back pass, imekuwa committed. Acha tuone, aliondoka na mali Jackson wakati mpira uko hapo, amekwenda kumsukuma. Mwamuzi anasema ni foul, ule mkono umeenda kumgusa katika paji la uso. Acha tuone kwa penalty, Yohana Shija, bonge la penalty hapa. Yohana Shija ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Yohana Wilfred Kaungula anaisawazishia Arusha Football Club kwa mkwaju bomba sana wa penalty 1-1. Na hapa ndo kulitokea tukio. Ntila Kigwa Mosh akaenda akamwekea konga na kumzaba kibao cha kibabe kabisa, na ameenda kumtungua goalkeeper Mohamed Ali Saif. Aliona, lakini mpira ulikuwa na kasi na mbali sana, ametafutwa, nyavu zikatikiswa kibabe kabisa. Anaokea Juma. Sasa ni Mwarami Mwande, weka cross nzuri, cheza goalkeeper Mohamed Ali Saif. Mohamed Ali Saif.
Katika nafasi nzuri sasa ile Hussein second goal, anatambaa kama nyoka, anatambaa kama nyoka tena mwenye sumu kali. Hussein Amir Isa anavua kiatu, kila mtu anakivua, anapiga hello hello. Arusha Football Club mpo, mtajiju kama mnatuachia kama hivi. Bao la pili kwa Rhino. Mpira mrefu sana ule wa goalkeeper Mohamed Ali Saif ukadunda mara moja. Mara hii amemchambua kama karanga goalkeeper, amedaka panzi kama sio, bila shaka anatoka James Franco Zamba kwa upande wa Arusha Football Club, nafasi yake anaingia Charles Dastan Kamtwela. Charles lazima ya Yohana Wilfred Kaungula Kau, akaingia Yohana Shija ambaye amefunga bao. Nafasi nyingine tena kwa Rhino Rangers, kona wa timu zote mbili, dakika 45 za mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo wa kwanza kabisa au wa raundi ya 16 bora katika target yako au kukwepa vizuizi fulani fulani. Mwamuzi Amina rusha mpira mrefu sana kama kona, cheza vizuri zile Sefue, goal kick. Saidi Mwarami Mwande amepoteza. Abraham anaachia mali ile, anakiwa pembeni sasa. Hussein Amir anaje save Feruz. Ukisema AFC ni kifupi. Katika nafasi nzuri sasa Mbilinyi kwa AFC, mpira mrefu wa Feruz alicontrol vizuri na kuficha mpira ule kwa mguu wa kulia, control vile vile alivyorusha. Oh! Cheza goalkeeper Mohamed Ali alikuwa amegonga kichwa John Joseph Ombeni Sefue, weka cross ya chini chini huko, goalkeeper ameucheza. Sabugo bado Arusha wanapambana kutafuta kitu, amechukua mali tena Jackson Dixon. Jackson Mwarami Said Jackson weka cross Mbilinyi Jackson Dixon weka kona ndani huku, bado mpira hujaondoka katika eneo la hatari. Cheza goalkeeper Mohamed Ali Saif, yeye ndo aliuona uko wapi. Mabadiliko sasa kwa Rhino hatimaye. Abdullah, mabadiliko mengine kwa Rhino, anatoka namba 10 Jezi Hussein Amir Isa, anaingia na Aweso Daud Lukoya. Mbilinyi kuna mchezaji yuko chini mpaka sasa kwa moja. Shughuli bado ni ngumu. Abraham alichukua mali akakokota vizuri, akalazimisha shuti ambayo imekwenda nje ya lango. Abraham anaweka upande wa pili, cheza vizuri kabisa. Alichokifanya anakijua mwenyewe. Daudi Lukoya amepoteza. Cheza goalkeeper Mohamed Ali Saif. Evans Dave Yohana bado anaweka za moyoni. Sabika tu Mwarami. Rhino anachukua kabumbu ile. Mwarami bado anapambana kuwania boli lile. Ni vijana wa Rhino. Kazolewa zote na za moyoni. Mwamuzi anatoa kadi ya njano pale Pambano umeshamalizika, Rhino Rangers wanakwenda raundi ya sita, unaweza ukasema nane bora au robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kutoka.